Yapata siku 30 na zaidi toka Pole X yake Rock Nation video kuweza kuwa out. Ni moja kati ya video ambayo imetengenezwa kwa hali ya juu sana. It means kwamba creativity ilikuwa ni kubwa sana. Shout out kwa director Tall Pro kwa kazi kubwa ambayo alifanya. Of course ni naikubali sana, na mimi ni moja kati ya watu ambao tumechangia pakubwa sana kutizama ile video. Na leo bana tukaona sio mbaya tuishi na Rock Nation. Atuambie idea ya Pole X ilikuwa vipi, maana XX sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana. Yani watu wameacha kupenda kuimba na kupenda, imeshakuwa tuimbe na kuacha. Kaka mtu kumbatia fahari yako Alobo Vibe, mimi ni mtawa OG on mic. Na hapa ni Master Switch, niko na Rock Nation. Napendaga kumuita Mr. Atuachani, ni aje?
Shwari.
Kama kawaida.
Yes.
Poa.
Yes, safi safi.
Zinakera mzee, pole sana kwa homa.
Baba, kawaida hiyo tushazoea.
Alright. Bana, mziki hapa nyumbani una maswali mengi sana kuhusu wewe, maana tunahisi wewe ndio mtu ambaye unaweza ukatuambia ukweli kwa hicho ambacho labda tunajiuliza sisi kuhusiana na ndugu yako Special Boy. Sawa? Maana ni muda sana tujamuona, ni muda sana hatujaona kazi zake. Yaani tuseme kifupi ni mtu ambaye amepotea kabisa kwenye game ya hapa nyumbani. Sijui ni kwa ajili ya mazingira au nini. Maybe pia tungetaka tujue, sawa? Historia fupi tu baada ya wewe na Special Boy kuwa na umbali, yani ile kutokuwa pamoja. Hasa kule alikokwenda yuko vipi na yuko wapi na kazi vipi, the way mnavyoongea naye, nini kinaendelea, mchakato ukoje?
Special kwa sasa hivi yupo da. Mimi namuitaga ni mhangaikaji kwa sababu ni mtu ambaye anahangaika sana na maisha. Ni mtu ambaye anapambana na nadhani moja ya mambo ambayo amemweka busy sana kwenye mziki ni hilo. Ni mtu ambaye anajitafuta sana. Na katika moja na mbili katika harakati zake nadhani kuna sehemu ambako bado yeye anatamani kupafika hajafika. Yaani lengo lake yeye, yani maybe hajafanikisha lengo na ndio maana kwenye mziki hajaingia sana, lakini yupo anafanya kazi na mara kwa mara waga tunawasiliana, tunaongea, tunaelekezana mawili matatu. Hivyo yani.
Natosha kusema kwamba sasa hivi of course muziki anaofanya lakini sio kipaumbele, sina maana yake.
Ya kwangu mimi ninavyomuona mziki hajaupa kipaumbele sana. Yaani bado anahangaika na hivyo ambavyo yeye bado amevitarget.
Mashabiki ni watu ambao wanapenda kustuliwa stuliwa mara kwa mara, sawa? Kwa sababu mashabiki mara nyingi ni watu waga, sio watu wa kukaa, ni watu ambao wanakaa na wewe kwa muda afu wanaondoka kulingana na wewe mwenyewe na ulivyowaweka. Sawa, unaweza ukawapata mashabiki na wakakaa kwako kwa muda na wakaondoka kulingana na vile ambavyo mfano hufanyi kazi au huzungumziki, sawa. Hauhisi kwamba inampotezea nafasi ambayo alikuwa nayo huu ukimya ambao ameuchukua?
Ya kusema kweli hilo lina uhakika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu pia ni moja ya mambo ambayo mimi mwenyewe pia nishawahi kukaa naye na nikawahi kumshauri bana, fanya hivi na hivi, kwa sababu ana kazi nyingi kubwa ambazo binafsi mimi nasemaga hizi kazi, yani zikisema kwamba zitengenezee mazingira mazuri inaweza zikampeleka sehemu fulani. Ugumu unakuja pale ambapo kwanza hao watu wenyewe sasa hivi ndo hawamzingatii. Kwa sababu sio kwamba hafanyi kazi, anafanya kazi ndio na zinaenda mtandaoni, wanamfuatilia, wanaona kazi, wanasikiliza, na kazi ni kubwa kwa sababu pia ni msanii ambaye hapa katikati amekuwa na collab nyingi kubwa. Kwa sasa hivi nikisema tuanze kuhesabu kwa wasanii wa hapa kwetu ambao wamefanya collab nyingi kubwa na wasanii wakubwa wa nje, mimi namweka yeye namba 1. Ana collab nyingi sana. Sasa hivi kafanya collab na Madai, ana collab na Fina, hivi karibuni atafanya collab na Keituga. Yaani ana collab nyingi ambazo binafsi watu wakisema kwamba wampe muda, wamsikilize kama ilivyokuwa zamani, nadhani anaweza akafanya kitu kikubwa, kitu fulani ambacho kinaweza kikamfikisha sehemu. Na pengine tu ugumu labda unakuja ni kwa pale ambapo yeye mwenyewe ndo hataki kujitengenezea mazingira, yani kuwatengenezea mashabiki zake mazingira mazuri ya kusema kwamba wapokee kazi zake kwa muda ambao ni unaofaa. Ni mtu ambaye labda ameridhika na hayo anayofanya, pengine ndo nahisi huko ndo kuna changamoto kubwa.
Sasa hivi watu pia wangetamani kujua, sawa? Maana Rocky ni mshikaji wa Special, nje ya ushikaji Nesi ni ndugu pia. Ndugu kabisa, maana mmekaa pamoja Na tuna mambo yenu ambayo tuliyajua, historia zenu tunazijua za utafutaji wapo hapa na pale nini mnagusa hichi. Yeah. Special Boy nje ya mziki. Sawa? Nje ya mziki, nje ya maisha ya mziki, ni mtu wa aina gani? The way unavyomjua wewe.
Special tofauti na mziki ni mtu wa kawaida tu. Ana mambo mengi na siwezi kumweka katika nafasi ya kusema kwamba labda jamani anajishughulisha na mabiashara sijui vitu gani. Ano. Ni mtu wa kawaida kama nilivyo mimi. Mimi ukiachana na mziki ni mtu fulani ambaye napenda sana kuishi na watu vizuri tu. Yani mimi sio yule mtu wa matai ya juu sana, sijui nijiweke huku nijiweke huku. Na nadhani na Special naye yupo hivyo hivyo. Sema tu harakati za maisha sasa hivi zimetuweka hivi. Mimi Special sio rafiki, sio kusema labda ni tuna undugu wa kutafuta, yule ni mjomba wangu. Yani mimi ni mpwa kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vitu vingi sana.
Right, sawa, tumeweza kujua kidogo ukweli, maana sababu ya kuuliza hili ni kwa sababu mimi nilikutana na story moja hapo juzi juzi inasema kwamba Special right now anaishi sijui Marekani, sijui yuko wapi, kitu kama hicho. Maana nahisi hizo taarifa ziliwahi kutoka before na sasa hivi pia zilisikika, tukaona sio mbaya, na wewe kidogo umetupa ule ukweli. Sasa una ujumbe gani wa kumwachia Special kwa mashabiki zake ambao walikuwa wanamfuatilia, na maybe unahisi akifanya kitu gani anaweza akarudisha nafasi yake ambayo alikuwa nayo kwenye sanaa, na jina lake linaweza likarudi kama lilivyokuwa hapo awali?
Mimi nachoamini ni kwamba mashabiki zetu sisi kwa asilimia kubwa huwa wanapenda kutufuatilia tukiwa kwenye mazingira yao. Yani like uwe hapa hapa ufanye mziki wa hapa hapa, watu wengi wanapendaga hivyo. Na hata kama utakuwa unaenda huko nje, unaenda unafanya, unarudi. Nadhani hicho ni kitu ambacho waga kinatupushi sana. Kukiandaliwa event nini, upo unaamshaamsha zile watu wanakuona ukipost hivyo. Hicho ni kitu ambacho kinafanya mashabiki wengi waishi na sisi, tofauti na kusema kwamba utoke hapo uende kukaa. Unajua ishatokea kwa wasanii wengi sana. Sio kwake tu, ni wasanii wengi sana ambao washajaribu kutoka hapa kwenda kufanya muziki huko nje, ili kuama kabisa kwamba aende kufanya muziki huko, lakini wengi wao wanashuka. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mambo wanayofanya ni makubwa kwangu mimi nikiyatazama, na kikubwa ni yeye tu angalie mazingira gani mazuri ambayo yanaweza yakampa faida kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia before. Kwa sababu mimi naamini hata kama sisi ni wachache, I mean kwa Wabembe, hata kama sisi ni wachache, lakini support ambayo tunasapotiana sisi kwa sisi ni kubwa sana kuliko hata hao au ndugu zetu wengine au watizia ambao tunawaangalia sisi. Kwa hiyo mimi nadhani ajaribu kuangalia mazingira tu ya kutengeneza ule ujamaa tena na Wabembe waendelee kumsupport, na mimi inaweza ikamkuza sana kwa nafasi fulani. Na hizo story za Marekani sijui nini, yeah, nadhani ni moja ya mambo ambayo pia mimi mwenyewe nishakutana nayo sana, sio kwako, ni hata kwa watu wa kawaida tu mtaani wanaongeaga hivyo, yule ndugu yako vipi, yupo Marekani sasa hivi vitu gani hivyo yani.
Sasa hiyo issue ya Marekani kwanza hiyo, ilikuwa vipi, ikoje, yani issue iliendaje? Maana najua unaweza ukawa unajua una ukweli fulani hivi ambao unaujua kuhusiana na issue ya Special kwenda Marekani. Maana of course iko mimi nimeshangaa nilivyosema kwamba yuko Dar es Salaam. Yeah. Sasa issue ya Marekani, yani watu wangetaka kuijua kiundani kabisa, iko ilikuwaje na iko vipi mpaka sasa hivi.
Kwa upande wangu mimi sina uhakika kwa vile ambavyo yeye aliprove hiyo story kwa watu, kwa sababu mimi watu wengi ambao wanakutana nao wenyewe ndio wananiambia kwamba wameambiwa na yeye, wamemkuta yeye ameposti, waliona yeye amefanya hiki. Sasa asilimia kubwa means kwamba ina maana yeye ndo anawapa watu taarifa kwamba ziko 1 2 3. Kwa hiyo sijui ni nini ambacho anawaprove watu, lakini kwa sasa hivi mimi nachokijua Special yupo Dar es Salaam na issue ya Marekani pengine ni bado ni masuala ambayo anahangaikia, kwa sababu najua siku ambazo zimepita hapa ndo kidogo yani alikuwa shakuwa kwenye hizo hatua aende, na kuna changamoto ziliingia katikati, mambo akawa amekwama kidogo, lakini najua alienda, alifika hadi Sauza, na kama alisogea vile mpaka Marekani ndo sina uhakika, japo story nyingi zilikuwa ni hivyo. Maana hata Spade nakumbuka aliwahi kuni text akaniambia, mbona nimeona kabisa kaposti na kadai ipo Marekani kitu gani? Nikamwambia mimi sijaona kwa sababu ile ndugu yangu nikiongea naye fresh tunaongea na hajawahi kuniambia kuhusu hilo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini ninachokijua sasa hivi yupo Dana. Kweli kuhusiana na issue ya Marekani ndo Mambo ambayo alikuwa yapo kwenye mchakato, lakini alifika sehemu fulani kidogo mambo akaingiliana. Yeah.
Right, itoshe kusema asante sana kwa yote ambayo umetuambia, ambayo umetuweka wazi. Neno moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, Pole X iko out na tunataka ifike mbali zaidi. Watazamaji 13,000 nishaona pale anaenda na tunatamani kuenda mbali zaidi ya tuachani. Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia, mashabiki zako, watu ambao wanapenda muziki wako, watu ambao wanakutazama kupitia Alobo Vibes TV.
Kikubwa nitatanguliza, mimi ni mtu ambaye nawapenda sana, nawajali sana pia kama wanavyonijali, kama wanavyojali vitu vyangu. Na kingine tu maombi yao ni ya muhimu kwangu kwa sababu sasa hivi kuna magumu mengi ambayo nayapitia. Wasema watu hawajui, unajua watu wanaaminingi tu tupo kwenye raha. Muda wote watu wanaamini sisi ni watu wa furaha, watu wa kuenjoy, lakini huku nyuma kumbe kuna magumu mengine tunapitia. Cause mimi nakumbuka kuna mtu nilikutana naye, I say binadamu hawa. Kuna mtu nimekutana naye, akaniambia Rocky, mbona upo active sijui vitu gani na nini na nini. Nikamwambia hapana, mimi nipo. Yaani mtu aliniahidi kabisa, yani hadi akaniambia oh, nataka nikusaidie wala hata kazi moja hivi, una kazi gani ambayo inaweza ika cost budget ya milioni 1? Nikamwambia mbona zipo nyingi tu, ni wewe, hata ukisema milioni 5 kazi zipo, ni wewe tu. Niliahidiwa, lakini ndo mambo akawa kidogo yameendaenda hivyo mpaka muda huu sina uhakika kama huyo mtu alifikia wapi. Na hili nimeliongea kwa sababu ajue kwamba mimi siwezi kumcheki, sijui nimwambie bwana vipi na vipi hili swali lienda wapi, lakini ndo ajue kabisa kwamba hao ndo magumu yenyewe. Yaani huyo huyo ndo anakuja anakulaumu kwamba mbona upo kimya nini na nini. Yaani ndo hivyo hivyo ilivyo tu hata kwa watu wanaotusupport. Sometimes mna plan hiki lakini mwisho wa siku tena wanaingia hivi. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba sio kwamba ukimya wakiuona eti kwamba msanii ndo anapenda, hapana. Wenyewe pia tunapenda tuwafurahishe, tunapenda tufanye vitu watufuatilie, wafurahi, lakini ugumu unakuja kwa watu wanaotushikilia. Sometimes mambo yanakuwa hivi, mnaweza mkapanga hili likaenda hivi. Kwa hiyo watu wajaribu tu kuvumilia hiyo. Na kikubwa waendelee kutufuatilia. Hii ni Alobo Vibe. So mara ya kwanza mimi naonekana hapa ni nyumbani kabisa yani. Wanisupport.
Asante sana kwa time yako. Right, bana ulikuwa nami kama vile mtawa na tumeweza kuzima switch na Rocky. A to Z umeweza kusikia sakata nzima la Pole X, sakata nzima la Special Boy, pia kwa mshikaji aliyetoa ahadi. Tosha kusema ahadi ni deni. Mdada ahadi ni deni na deni yake asili yake ni kulipa. Ndo dawa ya deni hiyo. Tumezima switch